Simba alikuwa akifanya mazoezi huko katika uwanja wa CCM Kirumba.
Ndio. Ndio.
Umeionaje timu ambayo ilikuwa ikifanya mazoezi, mategemeo yenu katika mechi ya kesho na mategemeo yenu yote katika ligi?
Ni kwamba sijaingia ndani ya uwanja, ila mategemeo ya kesho kwenye mchezo wa kesho na Ruvu Shooting, Simba atashinda. Na nipende tu kusema kwamba Simba atashinda kwa sababu gani? Sisi Simba tunacheza mpira wa kujiamini, wa kufundishwa. Umeona? Lakini vile vile labda tu nipende kusema hiki kwa upande wa pili, tungewaomba, tunamaanisha Yanga hao, tungeomba wakacheza mechi zao bila kufuatilia mechi za Simba ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Kwanza nyinyi Simba mfuatiliaje mechi za Yanga?
Hapana, hilo halijawahi kutokea, hilo halijawahi kutokea.
Yanga wanawafuatilia mechi zenu kivipi?
Wanafuatilia mechi zetu kwa sababu ya kutaka kutuharibia. Ina maana kuna mbinu fulani za kihujuma ambazo ziko nyuma ya pazia. Hilo linaonekana liko wazi.
Okay. Kwa hiyo nyinyi hamna lawama kwa marefa wala TFF, lawama zenu mnawapelekea Yanga. Lakini Yanga ni wapinzani wenu, lazima wafanyie mbinu figisu figisu. Kwa nini nyinyi msifanye hizo ambazo wanawafanyia nyinyi mkarudishia wao na nyinyi mpate ushindi?
Hapa kwenye nyanja ya maendeleo ya mpira na mambo mengine hutakiwi kufanya hizo mbinu. Fanya kila ambacho wewe unajifunza na kuamini kwamba hichi ninachokifanya kitakuwa na matunda kwa baadaye au hata kwa nani, kwa taifa zima litakuwa na manufaa. Sio mpira wa figisu. Mpira wa figisu hata tukiangalia Ulaya wenzetu wamepiga hatua. Hakuna taratibu au tabia za namna hiyo. Hata leo tumeshuhudia hapa kuna vurugu zilitokea. Kuna baadhi ya viongozi wa Yanga wa mkoa tunawafahamu walikuwa wamekuja. Sasa nia ya Yanga kuja hapa kama viongozi wa mkoa walikuwa wamekuja kufanya nini? Halafu ukiangalia timu inayocheza sio ya kwao. Ni swali tu ambalo na hata wewe mwandishi wa habari unatakiwa kuliangalia. Umeona bana? Simba anacheza mpira. Na kama umeshamfuatilia hata kipindi kile anacheza ligi ya mabingwa, Simba alikuwa anacheza mpira na watu waliona, hata mashabiki wa Yanga na wenyewe wameona. Unaona bana?
Okay, kwa hiyo Simba labda nini ambacho kinasababisha Simba isipate ushindi ambao nyinyi kama mashabiki mlikuwa mnautarajia na malengo ambayo viongozi wamesajili timu, waliamini wamesajili timu bora, lakini Simba haipati ushindi, hata kama inapata ushindi ni kwa tabu sana.
Ya, kuna timu kwa mfano nikupe moja ya timu siku tuwafungua ligi. Kuna Biashara Mara. Biashara Mara walikuwa wameahidiwa hela na mkuu wa mkoa. Ujiulize sasa, mkuu wa mkoa anaahidi kilabu aipe milioni 10 kama itamfunga nani? Simba. Hiyo milioni 10 alikuwa ameitoa wapi kama mkuu wa mkoa? Na bado hiyo biashara ikataka kwenda michuano ya kimataifa ikashindwa kusafiri. Umeona? Kwa sababu kwamba wamekosa nini? Wamekosa nani vielezo ambavyo pengine tuseme kwamba ni booking ya mapema.
Lakini ile ahadi ni motisha ya kuhamasisha timu ambayo ipo katika mkoa wake na yeye ndio kiongozi wa mkoa.
Mpira wa miguu hauna hayo. Endapo motisha itakosekana, je, timu haitacheza kwa sababu motisha haipo? Lazima timu kama imefundishwa kwenda kucheza uwanjani ikacheze uwanjani.
Kwa hiyo hicho ndio ambacho kinakosesha matokeo Simba.
Na timu zinakuwa kama zinakuja kumkamia Simba. Hazichezi mpira wa kufundishwa, zinakuja
Simba amechukua tayari ubingwa mara 4 mfululizo, tayari Simba amekuwa ni giant. Kwa hiyo timu zote ambazo zinacheza na Simba nadhani zinakuwa zinamuogopa, kwa hiyo zinatengeneza defensing. Hiyo huoni kama ni ushindani unaongezeka katika ligi?
Hapana. Mimi nilichokueleza mwanzoni, kama umenifuatilia, kuna mpira ambao timu zinafundishwa. Hata wewe mwandishi wa habari unaona kabisa kwamba hii timu inapambana kupata nini matokeo. Lakini sasa si kwa uchezaji huo. Uangalie na mechi ya Dodoma Jiji kama unaikumbuka, hauwezi wachezaji watano wakaumia kwa wakati mmoja kama hakuna mkono wa mtu. Lazima hilo lipo.
Kesho kuna ushindi.
Kesho ushindi upo tena vizuri tu. Kama kuna mbinu zozote zimefanyika kwamba Simba kesho anapoteza mechi, hapana. Na mashabiki wa Simba wa Mwanza kutoka mikoa jirani wajitokeze kwa wingi. Matokeo yapo vizuri. Nina imani kubwa.
Brother, niko hapa mimi. Cheza na mimi.
Karibu, karibu, karibu.
Cheza na mimi.
Kuna shabiki mwingine na yeye anataka kutoa maneno. Hebu tupe maneno basi.
Kwanza najitambulisha au?
Simba yes. Anza kujitambulisha.
Kwa majina mimi naitwa Paulo Mseti, ni maarufu sana shabiki kindakindaki wa Msimbazi. Bana, kesho tuna mechi hapa uwanja wa CCM Kirumba. Simba ni timu nzuri. Simba ni timu kubwa, Simba ni timu inayoogopeka hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo mimi hata sioni kama Yanga wanachokizungumza wako vizuri. Yanga bado haiko vizuri. Simba kwanza mimi kukamiwa.
Kuna Aucho pale, kuna Bangala pale.
Huyo hakuna Aucho, tuna Bwalya pale, kuna Sakho pale. Unaona? Hao ni watu ambao Kidogo akina Sakho walipata majeraha, lakini najua amesharudi kwenye kikosi, kikosi chetu kiko vizuri. Kwa hiyo Simba iko vizuri. Wachezaji waliotoka pale ni wawili tu, Chama na Luis Miquissone. Lakini yale ni magepu tu ya kuziba.
Lakini mashabiki wenyewe wa Simba wanasema Simba kuna shida. Toka yani Simba wameuza wachezaji wawili, Miquissone pamoja na Chama, ni kama wameuza kikosi kizima.
Hakuna shida. Anayezungumza hivyo sio shabiki wa Simba, lakini shabiki wa Simba na shabiki anayejua mpira, mimi sioni kama hiyo ni shida, kwa sababu mchezaji anasajiliwa, mwisho wa siku anaondoka anaenda kwenye klabu nyingine, unaona? Kwa wachezaji yale ni magepu, ni magepu yapo kweli, lakini yatazibwa. Na Simba iko vizuri. Simba amechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Kwa kama mimi ni mzuri na huo ndo ukubwa, ninapochukua ubingwa mara 4 mfululizo wapinzani wangu hawawezi kufurahia. Lazima watumie njia zozote zile. Kwa hiyo mimi hata wangepewa hata hela wanazopewa zile timu, hela ambazo wanapewa motisha, mimi naona ni ndogo. Wangekuwa wanaambiwa hata milioni 100 ili sisi Simba tupambane, kwa sababu ukubwa wetu ndo unaofanya wanapewa motisha, wanaweza kupambana na sisi. Kwa hiyo
Kwa hiyo hizo njia ambazo wanazitumia wapinzani wenu ndizo ambazo zitawafanya mkose ubingwa mwaka huu.
sisi hatuwezi kukosa ubingwa. Kwa nini tukose ubingwa bana? Mimi nimecheza mechi 5 sijafungwa. Unaona, sijaruhusu goli. Nimecheza mechi 5 bado sijafungwa. Sasa unasemaje kwamba napoteza ubingwa?
Sasa unasema kuna mbinu ambazo wanatumia wapinzani wenu, hizo mbinu zinaweza zikapelekea nyinyi mkakosa ubingwa.
Mbinu wao watumie. Hatuwezi kukosa sisi ubingwa. Sisi taji tunalitetea, na sisi maneno yalishasemwa toka mwanzoni. Simba atachukua ubingwa mara 7 mfululizo. Kwa hiyo mimi ukisema kwamba alisema Manara ambaye sasa hivi yuko pale Yanga.
Alisema Manara ambaye saizi ameenda Yanga,
Kwa hiyo hakumbuki maneno aliyoyazungumza. Sisi ubingwa bado tunabeba na tunabeba mara 7 mfululizo. Kwa hiyo ayafuta, kwani aliyafutia wapi?
ameshayafuta yale maneno aliyoyasema.
Maneno yapo. Kama unataka tuingie kwenye mtandao sasa hivi hapa tu yarushwe mtandaoni uangalie turushe, lakini nakwambia brother, Simba anatetea ubingwa na Simba atabeba ubingwa. Utakuja kunitafuta uniambie Simba atabeba ubingwa.
Tuzungumzie mechi ya kesho. Ruvu Shooting msimu uliopita waliwasumbua, mliweza kushinda katika mechi moja, mechi moja waliwafunga. Hii mechi itakuwaje? Na wamewaleta hapa CCM Kirumba, labda kuna kitu ambacho wamekiona katika dimba ya CCM Kirumba ndio itakuwa nafasi nzuri kwenda kuwanyoa.
Ruvu Shooting katika timu ambazo kwenye ligi kuu Tanzania bara zinacheza na fursa ni Ruvu Shooting. Unajua Ruvu Shooting ni wajanja. Uongozi wa Ruvu Shooting kwaga wao wanaangalia kutengeneza chapa. Sasa ndo kitu ambacho wanachoenda nao. Ruvu Shooting yeye amekuja kutengeneza chapa, lakini sio kwamba amekuja kutafuta pointi 3. Kama amekuja kutafuta pointi 3, mchezo baada ya kuisha nitafute mimi. Kwa sababu na uhakika Simba atashinda kesho na atashinda zaidi ya goli 3 kwenye uwanja wa CCM Kirumba kesho.
Mimi najua Simba kesho anapiga 4.
Kwa majina naitwa John Samuel aka Sako ya Sako ya Pape Osman Sako ya
AKA Sako. Hatari sana. Nipe maneno sasa. Simba imetua tayari na mlikuwa mmemisi sana kuona mchezo wa ligi kuu kwa aina yoyote, lakini Simba ambayo ndo timu yenu imewasili siku ya jana na leo wamefanya mazoezi hapa na kesho watakipiga dhidi ya Ruvu Shooting.
ndio.
Labda mnajisikiaje kuiona Simba na matarajio yenu ni yapi?
Of course tunajisikia fresh kwa sababu ni siku nyingi ambayo hatujapata kuiona timu yetu, lakini I believe kwamba kesho kuna matokeo mazuri ya, na tunapokuwa tunasemea kwamba sijui Simba iko vibaya, siwezi, yani sipendi kwa niamini maneno kama yale. Of course kwa sababu tukiangalia msimu uliopita na penyewe Simba kwenye mechi za mwanzoni haikuweza kufanya vizuri, na pia upande wa pili waliweza kujiproud kwamba wanachukua ubingwa, lakini after end of the day tuliweza kumaintain na tukatetea ubingwa wetu. Yeah.
Okay. Simba unasema mmeweza kumaintain mwaka jana mkatetea ubingwa wenu, lakini naona wapinzani wenu wamesajili vizuri. Wachezaji ambao wamewasajili kidogo wanaonyesha kuleta changamoto kwenu nyinyi Simba. Mmejipangaje labda kumzuia mtani wenu ambaye ana pointi saizi karibia 16, amewazidi pointi 4 mpaka sasa, na nyinyi ndio mnamfuatia kwa nyuma. Labda mmejiandaje?
Of course tumejiandaa vizuri kwa sababu tunapokuwa tunaongelea ligi tunaitemu kwamba ni marathon, sawa. Unaweza ukaanza vizuri lakini kumaliza ukamaliza vibaya, sawa. Na tunavyokuwa tunasemea kwamba wenzetu wameanza vizuri, si mara ya kwanza, na naamini katika misimu minne Yanga waga wanaanza vizuri, lakini issue ni kumalizia, sawa. Kwa mimi bado naendelea kusema kwamba sisi zewe ambavyo tumeanza vibaya kwa sababu ni tunapitia kwenye transition, sawa, kwa sababu wachezaji ambao wametumika sana kwa muda mrefu, sawa. Kwa na tunachukulia kwamba wachezaji wengi wana fatigue, sawa. Kwa nahisi kwamba baada ya muda mfupi tunaweza tukatoka kwenye hiyo situation tukarudi kwenye reli tu vizuri, na I think kwamba tunaweza tukamaliza vizuri ligi, tuna kutetea ubingwa.
Kwa hiyo ina maana Simba wasubiri muda kidogo kupata matokeo mazuri.
Matokeo mazuri kwanza, Simba bado sio kwamba haijapata matokeo mabaya, so, no, kwamba unaposemea kwamba eti Simba imepata matokeo mabaya, siwezi nikaamini katika hilo, kwa sababu tumecheza michezo minne no mitano na hatujapoteza mchezo hata mmoja, na bado hatujaruhusu yani goli hata mmoja. Kwa hiyo so naamini kwamba sisi bado tuko vizuri, unaona. Kwa hiyo kutoa sare sio kwamba ni sehemu ya kupoteza mchezo, no, kwa sababu naamini kwamba mchezo unakuwa na matokeo matatu, sawa. So kutoa sare sio kwamba yani kwamba tumepoteza mechi, no. Naamini kwamba hata wenzetu na penyewe wanaweza wazee ambavyo wameanza wanaweza kumaliza vibaya. Hebu tukiangalia hata michezo ya wenzetu kule Ulaya, sawa. Arsenal zile ambavyo ameanza ligi alianza vibaya sana, sawa. Na tukiangalia history inaonyesha kwamba michezo mitatu aliyoanza bado Arsenal hawakupata matokeo. Lakini hebu tuangalie saa hizi wako nafasi ya ngapi? Na tukiangalia tukimkopea na Man U. Man U alianza vizuri lakini saa hizi amepitwa na Arsenal. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba hii ni sehemu tu ya mpito, so tutatoka kwenye hii hali na utafanya vizuri. Na saa hizi tumeongeza benchi zuri, sawa, na benchi letu na I think yani limeshiba, kwa sababu ukimwangalia kocha wetu mzuri.
Wanasema kocha wenu hajasaini bado mkataba, anasubiri mpaka tarehe 11.
Aliyesema huyo ni nani? Kwa sababu hivi vitu vinaongea kwa kutumia evidence. Sasa inabidi mtu alete evidence aonyeshe kabisa kwamba bana,
Wewe umeiona picha akisaini mkataba?
mimi naamini kabisa uongozi kufikia kumweka kwenye benchi, naamini kabisa kwamba amesha saini na hakuna mtu ambaye anaweza akafanya kazi pasipokuwa na mkataba. Unaona?
Labda kesho ndo kipimo cha kocha wenu au tusubiri tarehe 11?
Mimi naamini kocha kutoka Hispania hadi kufika Tanzania na nahisi kwamba ameaminiwa vya kutosha, ndio maana akatoka kule Hispania kaja Tanzania kufanya kazi. Kwa hiyo ameshapimwa kila kitu. Yule ni kocha mwenye status nzuri, unaona? Vilabu ambavyo amepita ni vizuri, unaona? So mimi naamini kabisa kwamba kesho tunakuja kuangalia El Clasico nzuri, si ndio? Tunaangalia Barcelona na mpira wa Real Madrid. So I believe kabisa kwamba kesho Masabu ile ajipange kisaikolojia kwa sababu mzigo
Anakuambia ni Barcelona ya Bongo. Kwa hiyo itakutana Real Madrid pamoja na Barcelona.
exactly kwamba kesho ni mechi moja ambayo I say of course, yani iko hivyo.
Kwa hiyo biriani itakuwa la kutosha pande zote mbili.
Yeah. Na atakufa zaidi ya goli 4 hapo. Yeah, kwa sababu kuna watu wangu pale Meddie Kagere amerudi on fire. Unaona, ukimcompare na John Bocco, licha ya watu kuwa wana
Ajibu amtaji, lakini mechi iliyopita alifanya vizuri.
ajibu yule ni mtengenezaji, sawa eh? Yani mtengenezaji atakuwepo na mtu wangu ambaye ni kindakindaki, nampenda Jonas Mkude pale amerudi, unaona. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kesho aise ajipange kisaikolojia, anaweza akaumia. Yeah.